Number 3 tuende, si ndio?
Namba tatu, Honor.
Honor. When you read the book of Matthew,
When you read the book of Matthew,
you will see. Biblia inasema honor.
Honor.
Roho za manabii huwatii manabii. The spirits of prophets are subjected to prophets.
The spirit of prophecy are subjected to prophets.
Honor.
Honor.
Prophet atakujaribu kila namna ya, yani atakustretch.
Prophet will stretch you.
Kabla Mungu hajakujaribu, atakustretch.
Before God,
Trust me, mimi as your spiritual father,
niamini mimi kama babako wa kiroho.
unavyotumia haya mafuta yangu kufanikiwa huko nje,
When you use my oil to prosper out there,
God will tell me,
God will tell me. Mungu ataniambia.
mpime level yake ya obedience. Hizi ninazokuambia saba zote nitaambiwa nikupime. Na sasa hivi tayari umeshaanza.
Test.
Yaani hizi saba tayari nimeshaanza kukupima.
These seven I've already seen them.
Na hilo darasa litadetermine unainuka kwa kiwango gani.
And that class will tell me if you are going up or down.
Kama kuna mtu ambaye niko tough kwake, Martina, she can tell you kwamba baba yule mnayemuona sio mpole.
The person that I'm tough to, Martina can testify.
Yaani ukimwambia Martina mimi mpole atakucheka.
If you tell Martina that I'm polite, she'll laugh at you.
Atakwambia prophet ni mstaarabu sio mpole. I am very strict kwa watu ambao nataka wainuke.
I am very strict, mimi ni mkali. For people that I want to rise.
Nikiwa too soft, utakuwa mtu wa kidini dini, yani utakuwa mlegevu.
If I become too soft, if I become a spiritual person, you'll be like that.
You not rise.
You'll not rise.
Mimi ningekuwa soft, Mungu angeenda na mimi soft, nisingekuwa nakuhudumia leo.
If I was soft, if I could not be here with you.
Mungu mimi alikuwa anaruhusu majoka yanatoka kuzimu yananishambulia chumbani.
God allowed snakes from hell to come and attack me in my room at Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Naamka usiku nakaa sebleni na natafuta ndoo ya maji naweka miguu ili nikae macho niombe.
I wake up and go to the sitting room, putting my legs in water so that I can stay awake.
Kwa sababu nikifumba macho vita.
Because I know the moment I sleep, it's war.
Naamka saa 1 asubuhi naenda mlimani.
I wake up at 7 in the morning. I go to the mountain.
Ziko picha nimetumwa juzi na watu wangu wa media, nitazishare nadhani this week muone
I'll share some things with the media team to show you the little story of the ministry.
historia fupi ya huduma. Ili mtu atakapotushambulia mtandaoni umwambie tu you are fighting the wrong person.
So when a person is fighting in social media, we'll tell them they're fighting the wrong person.
Hao watu wana mizani ulimwengu wa roho.
Those people have power in God.
Mizani yao ni nzito, ya kwako haikai hata karibu.
They have power in God.
Naenda Sunday mimi ibada ya kwanza kila kitu ni gharama zote za hela zote nimetoa. First service nimeacha kazi.
Everything.
Nimaliza hela zote.
I finished all the money.
Nilikuwa na kiredio changu cha Bluetooth.
I had my radio.
Unajua vile kikubwa kama hivi kama simu?
I had a radio like a phone.
Ndio kipo madhabahuni.
That's what I had on the altar.
Alafu ibada nzima akaja mtu mmoja.
And all the minutes came one person.
The whole prophet.
A whole prophet like me.
When I'm in my room, angels move.
When I'm in my, nikiwa chumbani kwangu malaika wanatembea.
Lucifer knows me.
Lucifer ananijua.
By the time niko Kilimanjaro nimekutana na Lucifer almost 4 times.
By the time I was at Kilimanjaro, I met with Lucifer 4 times.
Kuja mtu mmoja church.
Then it came one person in the service.
Ile ndio nilipata promotion. Ile siku ndio nilipata promotion na Mungu wa roho.
That was the day that I got my promotion in the spirit world.
Alafu ilikuwa Pasaka.
And it was during Easter.
Kuna ibada ya kawaida, kuna ibada ya Pasaka, mtu mmoja kuja, yani maana yake wewe Pasaka.
The normal service and the service of Easter. Easter.
One person at church.
One person at church.
Nikamwambia sasa Mungu, hii power yote ya nini?
Then I asked God, all this powerful word.
Pale madhabahuni nilikuwa prophet 100%. Kwa nilipofika nyumbani
When I was on the altar with the prophet 100%.
ile baada ni kama mwanadamu ikarudi, nikawa nawaza.
Then when I got home, it kind of discouraged me.
Then I cried out loud.
Nililia kwa nguvu kwa Mungu.
Nikaanguka sebleni.
Then I fell on the floor in the sitting room.
Pale nilipomwaga machozi wakati nalia,
Where the place there I dropped my tears when I was crying.
ndio sehemu Mungu akafungua poto ya malaika.
In the place where God opened a portal for angels.
Malaika akawa na sebleni kwangu kawa ni kama poto. They appear all the time.
Then my sitting room became a portal for angels.
Yale machozi pale.
The tears.
Kwa namhurumia yule mpangaji aliingia kwa nyumba niliyotoka mimi hapa. Atakuwa anaona vitu vingi. Atakuwa anaona vitu vingi.
So the tenant after me will see a lot of things.
Nikienda one on one Kilimanjaro nitatafuta ile nyumba nikaone aliyeingia ni baada yangu ni nani. Kwa sababu kuna mwanya wa kiroho.
The one who came after me. Because of the port of angels in my sitting room.
Yale machozi
Those tears.
ni machozi ambayo ulimwengu wa roho I think yalikuwa ni damu.
In the spirit world, it was blood.
I cried, sikumbuki mara mwisho nimelia vile ni lini.
I cried so much.
Nimeacha kazi, mshahara wote nimeinvest in ministry.
I'd quit my job and all the salary I invested on the service.
Kulipa media graphics, afu anakuja mtu mmoja.
Media, graphics, and everything. And only one person attended.
Pasaka. Pasaka.
Easter. Easter.
Tena Wachaga wanavyoenda Pasaka nyumbani kwao, Pasaka anakuja mtu mmoja.
The way Chagas love Easter and only one person showed up.
Nikasema hapa nitakuwa nimejichanganya, labda sasa nikawe zangu mchimba madini.
Then I said, maybe I had got wrong.
Nikachimbe madini.
Maybe I go for minerals.
Yale machozi yalikuwa ni machozi ya damu.
Those tears were tears of blood.
Na pale alipomwagika yale machozi,
And were the place where the tears were spilled.
ndio siku nakutana na Roho Mtakatifu.
It was the day that I met with the Holy Spirit.
Sio kama roho, kama mtu.
Not as the Spirit, but as a person.
Holy Spirit is a person.
Holy Spirit ni mtu.
You can touch him.
Unaweza ukamshika.
Akaponya moyo wangu.
Then he soothes my heart.
Kwa nimevunjika. Kwa pale machozi yalipomwagika, ndio mlango ulifunguka.
So a place where tears fill, that is where the portal opened.
Angels.
Angels everywhere.
Ilikuwa ni kama kituo.
Ilikuwa ni kama kituo.
Hallelujah.
Hallelujah.
Principle namba 3, honor. Tuko namba 3, honor, si ndio?
Honor.
Roho za manabii watii manabii.
The spirit of prophets subject to prophets.
Ukiona Mungu amekusukuma kwenda kwa nabii, maana yake una hatima ya kinabii ambayo ni great destiny.
If you see God has pushed you to a prophet, know that you have a destiny that is good.
Mungu hakupi nabii kama una hatima ya kawaida.
God does not give you a prophet if you have a normal destiny.
Manabii ni watu wa vita, child of God.
A destiny, a prophet is a person of war.
Mara ngapi nimwambia niko kwenye maombi afu macho yangu naona kuzimu. Kuzimu ya saba na niko nyumbani naomba.
How many times do I tell you that I am praying and my eyes sees hell?
Juzi tumetoka kumuokoa mtu, prophet alikuwa anauawa.
A few days ago, I was from reviving a prophet that was about to be killed.
Nilisema leo siombe, nimechoka live TikTok live huko, I'm tired.
I said today I'm not praying. I've been live on TikTok and everywhere. I'm tired.
Wiki nzima nimekuwa busy.
The whole week I was busy.
So nitakuwa nimekaa kitandani afu nitakuwa na worship.
So I'll just sit on my bed and worship.
Kwa nikawa nimekaa kitandani.
So I sat on my bed.
Nikawa na worship.
Then I started worshiping.
Then jioni malaika akanichukua.
Then the Holy Spirit took, then went to the ocean.
Tukaenda baharini. Nakuta wametaka kumtoa kafara nabii.
Then I saw they wanted to sacrifice a prophet.
A prophet.
A prophet.
Alafu yuo koro. You are joking with prayer.
Wewe unatania maombi.
Wewe unasema maombi wakati kuna nabii anataka kutolewa kafara.
You are joking with prayers while there's a prophet that wanted to be sacrificed.
Wewe unajiamini na nini mpaka uombi?
What do you believe yourself with that you do not pray?
Do you think nilivyosema kwamba watu waombe kila siku saa 6 usiku ilikuwa ni kihisia ile?
Do you think when I said people should pray at midnight, do you think those were emotions?
Mungu anakulinda.
God is protecting you.
Kwa hiyo honor, si ndio?
Kwa hiyo heshima.
Honor. We are not friends. We are not friends. I am a spiritual covering. I am a spiritual father.
I was a spiritual father.
I am not your friend.
Nilienda kwa rafiki yangu.
I am not your friend.
Mimi sio rafiki yako.
I am your spiritual father.
Mimi ni baba wako wa kiroho.
By the moment time you think I am your friend,
Kama kuna muda unahisi mimi ni rafiki yako,
you keep yourself in serious trouble.
unajiweka kwenye matatizo.
We are not friends.
Sisi sio marafiki.
Sometime I will even try you
Kuna muda nitakujaribu
to act friendly like your friends.
kuwa kama rafiki yako.
Trust me, we are not friends.
Niamini mimi, sisi sio marafiki.
I am dealing with your heart.
Mimi nadili na moyo wako.
Number 4,
Namba 4,
have faith.
kuwa na imani.
The book of Chronicles 20:20.
The book of Chronicles 2020.
Second Chronicles 20:20.
Second Chronicles 2020.
Yes, Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20. Mamangu siku moja akitutembelea hapa atakuja kuwashuhudia. Siku ambayo alipiga goti akasema kuanzia leo ni baba yangu, ni siku ambayo nilimhadisia siku ananizaa. Siku ambayo anaenda kunizaa.
The day that she was delivering me in labor,
Labor mpaka anadeliver, nilikuwa namhadisia.
I told her everything that happened during that day.
From that day.
From kutokea siku hiyo.
Kadiba Lagos.
Reka sindereko talabaya.
Let's read.
Tusome. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20.
Yes.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafat akasimama akasema, Nisikieni enyi Yuda, nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, Ndivyo mtakavyothibitika.
Yes. Yes. Yes.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Believe in the Lord your God, so shall ye be established.
Yes.
Believe in his prophets, so shall ye prosper.
Yes.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah.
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 Principle namba 4, have faith.
Kanuni ya 4, kuwa na imani.
Utatii, utaona, utaobey, lakini kama hakuna imani kwa ulichoambiwa na nabii,
If you do not have faith without being told with the prophet, You are stuck.
unajikwamisha. Eh? Have faith.
Kuwa na imani.
Unapomwamini Mungu unathibitika.
When you have faith in God,
Chochote unachofanya you are covered, yani grace inakufuata.
with everything that you do, you are being covered by grace.
But when you believe in prophets, you prosper.
Ukiamini kwenye unabii, unafanikiwa.
We gave you an example testimony here.
Tumekupa mfano wa ushuhuda mmoja hapa.
Ana plan zake za maisha, then God alikuwa na plan naye nyingine.
She had her own plans, but God had planned with her.
I gave her a clear explanation, direction.
Nilimpa maelekezo, maelekezo sahihi.
Today, same person ambaye alikuwa na mipango yake
Leo mtu yule alikuwa na mipango yake.
anasema, "Prophet, I want you to
Prophet, I want you to
visit me. I have an event.
Nataka unitembelee, nina jambo langu.
Come and bless us, my father."
Njoo tubariki baba yetu.
Prophet, thank you very much.
Nabii, asante sana.
I don't know where will I be.
Sijui wapi ningekuwepo.
Mtoto wangu Reni, wewe ndio ulifunga hii?
My son Reni,
Uko kwenye fasting?
are you in fasting?
Ah, njoo ufunge tena hii. Apandishe. Wewe man bana. Eh? Unaniangusha. Mwana Ustazi Reni. Piga makofi kwa Reni jamani. God bless you son. Ninajua mtoto wangu yuko fasting, amekula vazi la mifungo leo. Mambo ya Middle East. Mtoto wangu umekamata ufunuo gani? Angels wanavaga hiyo kila white garment. Angels. Wakati tuna worship malaika walikuwa wana fly.
When I was worshiping the angels,
That's why kama ulinotice nilikuwa nataka kudisappear in prayer.
I wanted to kupotea kwenye maombi.
Niwe kwenye maombi nilipoteza muda mrefu.
If I could go in prayers, I could have wasted a lot of time.
Kwa I had to balance.
So I had to balance.
Kuna namna
The way
my daughter Betty amejua namna ya ku provoke my anointing
my daughter Betty knows how to provoke my anointing and to activate my angels.
and to activate my angels. And luckily,
Amen.
binti yangu naona malaika wangu, si ndio?
My daughter, you see my angel, right? You.
Tumpige makofi Minister Betty jamani.
Let's clap for Betty.
Our very own minister.
Hallelujah.
Hallelujah. Ila nawaza mkinifurahisha hii miezi miwili mitatu hii,
But I'm just thinking, after these 3 months, one day we'll take an apartment.
siku moja tutachukua apartment alafu tufanye night worship like a family.
Then we'll do a night worship like a family.
We sit there, we are live.
Tunakaa hapo, tuko live, tuko live.
We are live. We talk as family, we worship.
Tunaongea kama familia, tunasifu.
Mkinifurahisha hii miezi miwili mitatu.
If you make me happy in these 3 months.
Ukinikera, basi.
If you don't, then okay.
Kwa hiyo namba 4, have faith. Si ndio?
Number 4, have faith. Kuwa na imani.
Anachokwambia prophet, have faith.
What the prophet tells you, have faith.
Nenda katendee kazi.
Go do it.
My daughter here Lucy, nilimpa prophet ongea naye TikTok. Daughter instruction 1 2 3, be a church.
Amen.
And trust me, Lucy, Clara, you have scholar here. Godfrey, Musa ametoka Tanga. Tanga.
Musa from Tanga.
Kuna mtu yuko Manzese kanisani mbali. You are joking.
The person at Manzese and they're saying the church is far.
You are joking. It will take time for you to rise.
Itachukua muda wewe kuinuka.
But I tell you this, my daughter, if you follow what I say,
Ila nakwambia hiki. Amen, Baba.
prosperity is guaranteed.
Amen.
Kwa sababu nyie saizi hampigani tena na vita za kiroho peke yenu.
Amen.
Kwa unapoenda kwenye biashara, unaenda ukiwa na akili zako na mambo Roho Mtakatifu akupe ufunuo na idea nzuri za biashara.
Amen.
Lakini mtu ambaye hana kiongozi wa kiroho anaenda na vitu vingi.
Amen.
Kwanza na vita za rohoni, Anapigana vitu vingi na bado hawazi idea, kwa wanakuconfuse.
Amen.
But you have a backup.
Amen.
There is God, child of God. This altar tuna malaika.
Amen.
Still you have a prophet. What else do you want?
Amen.
You want me to hand myself?
Nothing. No, Baba.
Nataka nijinyonge. Ha? Mi furaha yangu ni ufanikiwe. Sawa? Kwa uniruhusu niwe mkali kwako ili ufanikiwe. Nikiwa too soft, hutainuka.
Amen.
You'll never rise.
Amen.
Number 5.
Number 5.
Love the vessel. Love that vessel.
Love the vessel.
Anybody that is fighting your father
Kila mtu anayegombana na babako
does not wish you well.
hakutakii mema.
Ndio maana Yesu aliweka very clear.
That's why Jesus made it very clear.
Unamkataa baba, mimi nakukataa.
If you reject the Father, I will reject you.
Baba akasema ukimkataa Yesu mimi usije huko.
And the Father said, if you reject Jesus, do not concern yourself with me.
You cannot receive Christ and reject the Father.
Ukimkubali Yesu na ukamkataa Baba,
You are joking.
unatania.
You are joking. You are a serious joker.
Unatania kweli kweli.
So love the vessel.
Penda chombo.
Stay away from anybody ambaye anakufanya uwe kwenye shida na your prophet.
Kaa mbali na mtu yote anayekufanya uwe na shida na nabii wako.
Mtu anayepigana vita zako anaweza akitoa mkono wake kwenye maisha yako, trust me, you are in danger. Kwa sababu umechokoza vita vingi mpaka saizi. Yaani hivi ninavyopiga I prophesy, tunachokoza ngome huko. After tomorrow if you anakuambia, baba pale amekufokea. Me, I'm trying to build you.
Mimi najaribu kukujenga.
Baba amekudiscipline hii, mimi sijapenda, hebu mzee bana.
Daddy did this, did that.
Mimi naweza nisikusikie, ila mafuta yanakuona.
I might not hear you, but the oil sees, the anointing sees you.
Upako una macho na masikio.
The anointing has ears and eyes.
So you will know kwamba ninajua.
Kwa hiyo utajua kwamba nimejua.
Alafu I will discipline you even better. And I will discipline you in a level when you look at me, you feel like crying.
Na nitakudiscipline kwa njia ambayo ukiniangalia utatamani kulia.
Na hapa mafundisho magumu, lakini after here mtanielewa, mtakuwa very strong.
I'm giving you hard teachings, but you understand from
I want to raise sons and daughters ambao hata ukienda huko kwenye event ya wanawake,
Nataka kuinua watoto ambao hata wakienda kwenye shughuli za wanawake, ukipewa mic,
ukipewa mic, people can feel the presence of God.
watu wana feel uwepo wa Mungu.
Tofauti yako na watu wa duniani ni Roho Mtakatifu.
The only difference with the people of the world is the Holy Spirit.
Sio CV yako, sio umbo, sio muonekano.
Not your CV, not your physicality, not your appearance.
Kama unadhani muonekano, child of God, shuka Dubai sasa hivi utajua kwamba
If you think it's appearance, go to Dubai, child of God.
you will know for sure kwamba unafanana na mjomba wako.
Utajua kabisa
Go in Dubai right now, utajua kwamba mimi nafanana na mjomba. Pride inaisha. Nenda South Africa right now. Nenda Sandton right now.
Nenda South Africa sasa hivi, Santorini.
Zulu girls. My brother Prince, Zulu.
Wanawake wa Zulu, wanawake wa Kizulu.
You will know kwamba wewe
Utajua kwamba wewe
shangazi yako alikudanganya. Na yule boyfriend wako yule wa Mbagala alikudanganya.
your auntie lied to you and that boyfriend of yours lied to you.
Utarudi you are humble. You love God, you love people.
Utarudi umenyenyekea.
Land in Dubai, land in Ethiopia this evening.
Nenda Dubai sasa hivi au Ethiopia sasa hivi.
My daughter.
Mwanangu,
Even me as a prophet, there are places when I go, I cover myself with prayer and the blood of Jesus.
hata mimi kama nabii, kuna sehemu nikienda, najifunika na maombi.
You want me to be a hypocrite?
Unataka niwe mnafiki?
Too bad I'm not.
Bahati mbaya sio mnafiki.
There are places when you enter,
Kuna sehemu ukiingia unajifunika na damu.
you cover yourself with the blood. Like few weeks back, I was with my father at the airport.
Kama wiki zilizopita chache nilikuwa na baba wangu wa kiroho airport.
My spiritual father.
Baba wangu wa kiroho.
As I was there waiting for him,
Nilivyokuwa pale namsubiria yeye, niliona vitu.
I saw things. And I said, God of heavens, remember I am a prophet.
Nikasema, Mungu wa mbinguni, kumbuka mimi ni nabii wako, nifunike kwa damu yako.
Cover me. Tofauti yako na watu wa dunia ni Roho Mtakatifu.
The only difference you have with the people of the world is the Holy Spirit.
Not anything else.
Na sio kitu kingine chochote.
Kwa yule boyfriend wako
That boyfriend of yours
wa Kiloza Morogoro yule.
Of Kilosa, Morogoro.
Akikupanga sasa mwambie baba hebu taratibu, yani unajua unanisifu ndo unaniua hivyo. Hebu taratibu. Taratibu. Glory to Jesus.
Slowly. Glory.
Yaani umpige na hiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Usisahau kwamba tofauti yako na watu wa dunia ni Roho Mtakatifu.
Do not forget the only difference between you and the people of the world, the Holy Spirit.
Kwa unapoenda na ile tenda kuomba mradi wa hiyo biashara, nenda
So when you go for that tender, do not look at what you wrote on the project.
usiangalie ulichoandika kwenye project tender.
Say, Holy Spirit, waonyeshe kwamba wewe uko hapa.
Prove to them that you are here. That me and you we are one.
Kwamba mimi na wewe ni kitu kimoja.
Prove to them kwamba sio waandishi wangu.
Wathibitishie kwamba sio waandishi wangu.
Sio kwamba na biashara better kuliko wengine.
It's not like my business is better.
Sio CV.
It's not my CV.
Sio shape.
It's not my physical.
Not my appearance.
It's not my appearance. Hallelujah.
Eh? Kuna watu wangapi wamefanikiwa kwenye mitindo lakini akitembea ni kama anasukumwa.
There are a lot of people.
Lakini kafanikiwa kwenye mitindo, grace of God.
Neema ya Mungu.
Unajua kuna mtu ana hela ni bilionea lakini unasema huyu akinifuata mimi mwanamke ni yani huyu ananitaka mimi akia nani na hizi hela mimi sikubali.
There are people with a lot of money, but you say, if a person comes to me, I wouldn't agree.
Anatisha.
They are terrifying, but they have the grace.
Lakini ndo ana neema. So if humtaki yeye utataka hela.
If you do not want them, you want the money.
Go, you will humble yourself.
So you humble yourself.
Na tamkia watoto wangu wa kiume muwe na pesa kwa jina la Yesu Kristo.
I speak upon my sons, you will have money.
You will never lack in the name of Jesus Christ.
Mtakuwa na pesa.
Wanawake wameumbwa mindset ya kukuheshimu. Unapenda kupendwa pendwa, ndio maana unaumizwa.
Women are there to respect, not to love.
Nani alikwambia mwanaume anatakiwa kupendwa?
Who said men are supposed to be loved?
Upendo unakuja ndani ya heshima. She loves you automatically.
Love comes with the respect automatically.
She will love you automatically ndani ya heshima.
Atakupenda tu automatically kwenye
Unataka kupendwa, real, I am seeking for real love. Hey man, unaandika status you're seeking for real love.
mwanaume atafute mapenzi ya kweli.
You are joking, you are joking.
Unatania.
Wanawake ndo they're emotional.
Wanawake ndio wana hisia.
They need to be loved, to be cared for.
Wanahitaji kupendwa, kujaliwa.
Guaranteed, it's godly, it's biblical.
Yaani ndio iko hivyo, Mungu kasema na Biblia inasema iko hivyo.
But a man, you are seeking for real love.
Lakini mwanaume anatafuta mapenzi ya kweli kweli.
Hey, not my son.
Sio mwanangu wa kiume.
Seek for purpose. Women bow to purpose.
Wanawake wanatii
Unataka kuheshimu wanaume na kusudi. Wanawake wanatii kusudi la Mungu ndani yako. Hawatii wewe kwa sababu you are joking. Wanatii kusudi la Mungu ndani yako. Wewe unatii kwa Mungu. Akija mwanamke anatii ndani ya kwa Mungu kupitia lile kusudi.
ya kusudi. Yes. Women bow to purpose of God within you.
You are pushing, you are using too much energy.
Unatumia nguvu nyingi sana.
Nowadays you don't love me. You don't send a good morning.
Siku hizi haunipendi hata uniambii za asubuhi.
I just sent you cash for saloon.
Nimekutumia hela ya saluni.
But since last week you didn't tell me that you love me.
Lakini toka wiki iliyopita hujaniambia kwamba unanipenda.
My son, I will slap you.
Mwanangu wa kiume, nitakupiga kofi.
I will slap you again.
Nitakupiga tena kofi.
If you ask me, Daddy, why?
Ukiniuliza baba kwa nini?
I tell my angel, slap him again.
Nitamwambia malaika zangu wapige, mpige tena.
Again.
Tena.
Ah! You can't pray.
Huwezi kusali.
Daddy, I'm broken.
Baba nimeumizwa.
Okay. What is happening, my son? Biashara imekwama.
Your business is not prospering.
Mradi umekosa. Umezulumiwa.
Baba mapenzi.
I will surprise you.
Nitakushangaza.
I will surprise you.
Nitakushangaza.
I'll give you one word, one response
Nitakupa neno moja. Jibu moja.
that you will think twice. Is he my father or
Utawaza mara mbili, huyu ni baba yangu kweli?
is he a prophet from God?
Huyu ni nabii kutoka kwa Mungu kweli?
Kwa umeikamata hiyo? Mwanaume anabeba kusudi. Nguvu ya mwanaume iko kwenye kusudi.
Have you captured that a man is in the purpose?
Wanawake walivyoumbwa, they need direction.
Women need direction.
Yaani kusudi lake
The purpose of a woman.
kuna namna fulani at some point wanahitaji mtu strong ambaye akiwa nao kwanza hawi insecure na potential yao. You support their potential, at the same time they support your potential.
Women need assurance.
Lakini first ili upate hiyo level of honor kama a man, inabidi uwe na maono. Wanawake wanatii maono. Hawatii story, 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 no. Anakuangalia vision yako unaenda wapi. Yaani wewe kwanza unavyoongea
Women bow to vision. From the way you talk,
unamuita dina afu unaanza ni aje shwari, shwari. You are joking.
you call her to dinner, then you start, how are you?
Mwanamke timamu anakuangalia kuanzia ukiwa unaongea naye dina. Huna hata lugha fomu ya kuongea na mtu.
Don't have even a formal language to talk with the person.
Kwa maombi ni mazuri,
Prayers are good,
lakini hekima ya maisha pia ninayokuambia ni nzuri.
but the wisdom of life is good too.
As a man you need power,
Kama mwanaume unahitaji nguvu,
vision, wisdom.
Wisdom, maono.
Otherwise,
Vinginevyo,
wanawake wengi watarudi mbinguni hawajaolewa
a lot of women will go to heaven without being married because we will not be able to tolerate them.
kwa sababu tutawashindwa. Level yao ya potential Mungu aliyoweka ndani yao ni spirit kwa asilimia kubwa kuliko wanaume.
Uwezo wao Mungu aliweka ndani yao ni mkubwa sana kuliko wanaume.
Ndio kiumbe pekee ambacho kinapokea mbegu inayoshikika, inaingia ndani kwake, anatoa mwanadamu.
It's the only person that, and you're scared.
Wewe huogopi? Huogopi? Maji yanatoa mtu.
Water. Water transform into a person.
Na yule mtu ana roho.
And that person has the spirit.
Maanake roho iliyeko ndani yake mwanamke akiwa yeye tayari ni roho, ule mwili ukaingizwa roho nyingine ikatoka.
So there's a spirit, a spirit within a spirit.
Alafu mtu namna hiyo unataka umuongoze bila wewe kuwa na Mungu.
And that, like a person like that, you want to control without God.
Acha uvunjo vunjo mwanangu.
Please stop those that
You will come, I will pray for you. Neema ipo. Utakuja nitakuombea, Mungu ataponya moyo.
God will hear you and give you grace.
Safari itaendelea. Haleluya.
Hallelujah.